DW Habari za Ulimwengu.
Msomaji wako ni Lilian Mtono na kwanza ni muktasari wake. Sweden yatangaza kisa cha kwanza cha homa ya nyani kilichogundulika nje ya Afrika. Ukraine na Urusi zaendelea kushambuliana katika eneo la Kursk. Na Marekani yaidhinisha kuiuzia Ujerumani makombora zaidi ya 600 ya Patriot. Habari kamili. Stockholm. Shirika la afya ya umma nchini Sweden limesema jana Alhamisi kwamba limerekodi kisa cha kwanza cha aina mpya kabisa ya virusi vya homa ya nyani vya Clade 1 nje ya Afrika. Taarifa hizi zinatolewa siku moja baada ya shirika la afya ulimwenguni WHO kusema aina hiyo mpya ya virusi ni kiashiria tosha cha dharura ya kiafya inayokabili ulimwengu. Waziri wa afya wa Sweden Jakob Forssmed amewathibitishia waandishi wa habari kuhusiana na maambukizi ya kirusi hicho hatari kabisa cha homa ya nyani. Mgonjwa huyo aliambukizwa alipokwenda Afrika, mahali penye mlipuko wa mpox, amesema mtaalamu wa magonjwa wa serikali ya Sweden Magnus Gislen. Virusi aina ya Clade 1 vimekuwa vikisambaa huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo tangu mwezi Septemba mwaka uliopita. Kiev. Ukraine jana Alhamisi ilisema imefanikiwa kufanya mashambulizi mapya dhidi ya Urusi na kuongeza kuwa imekamata zaidi ya kilomita za mraba 1100 katika shambulizi kubwa kabisa kufanywa na jeshi la kigeni katika ardhi ya Urusi tangu vita vya pili vya dunia. Ukraine imesema kwa sasa inadhibiti maeneo kadha katika mji wa Sudzha uliopo kilomita 8 kutokea mpakani. Jenerali wa ngazi ya juu wa Ukraine aidha amemwambia Rais Volodymyr Zelensky kwamba jeshi limeweka ofisi ya kiutawala kwenye mji huo ili kurejesha sheria na utulivu. Urusi kwa upande wake imesema imekirejesha kijiji cha kwanza kilichokamatwa na jeshi la Ukraine katika eneo la mpakani la Kursk na kutangaza kupeleka wanajeshi zaidi kwenye eneo la jirani la Belgorod. Washington. Marekani jana imesema ilitangaza kuidhinisha kuiuzia Ujerumani makombora 600 ya Patriot yenye thamani ya dola bilioni 5 pamoja na vifaa vingine. Shirika la ushirikiano wa usalama wa ulinzi DSCA limesema makombora hayo aina ya PAC-3MSE yataimarisha uwezo wa Ujerumani wa kukabiliana na vitisho vya sasa na vya baadaye na kuboresha uwezo wa kiulinzi wa jeshi lake na la jumuiya ya NATO. Wizara ya mambo ya nje ya Marekani iliidhinisha mauzo hayo ya makombora kwa Ujerumani na DSCA jana ililiarifu bunge ambalo pia linatakiwa kuidhinisha. Ujerumani imeisaidia Ukraine mifumo kadha ya Patriot katikati ya mashambulizi ya Urusi dhidi ya miundombinu yake na hivyo kuhitaji msaada zaidi wa kujilinda. Caracas. Marais wa Brazil na Colombia wakiungwa mkono na Marekani wametoa wito wa kufanyika uchaguzi mpya nchini Venezuela baada ya ukosoaji wa kimataifa dhidi ya uchaguzi huo wa mwezi uliopita ambao wapinzani wanasema uligubikwa na udanganyifu. Marais hao wawili waliozungumza kwa simu siku ya Jumatano walijadiliana uwezekano wa kusaka suluhu ya kisiasa kuelekea mzozo huo wa baada ya uchaguzi nchini Venezuela, wakimwomba Rais Nicolas Maduro kufikiria kuitisha uchaguzi mpya. Mjini Washington, Rais Joe Biden alisema angeunga mkono hatua hiyo, ingawa kiongozi wa upinzani nchini Venezuela Maria Corina Machado alisema hiyo itakuwa ni kama kuwakosea heshima waliopiga kura kwenye uchaguzi wa Julai 28. Ni taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW Bonn. Bangkok. Wabunge wa Thailand wanapiga kura hii leo ya ikiwa wanaweza kumteua Paetongtarn Shinawatra kuwa waziri mkuu mpya wa taifa hilo. Paetongtarn mwenye miaka 37 ambaye baba na shangazi yake pia walikuwa mawaziri wakuu, huenda akawa kiongozi mdogo kabisa katika historia ya Thailand ikiwa atachaguliwa.
Kura hiyo inayotarajiwa kupigwa saa 4 kwa majira ya Thailand inafuatia uamuzi wa mahakama ya juu nchini humo kumwondoa madarakani waziri mkuu Srettha Thavisin baada ya kumchagua waziri anayekabiliwa na makosa ya uhalifu. Atalazimika kupigiwa kura 247 za bunge hilo lenye jumla ya viti 493. Seoul. Kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un amethibitisha tena ahadi yake ya kuimarisha ushirikiano na Urusi katika ujumbe kwa Rais Vladimir Putin. Kim ametoa ujumbe huo kwenye maadhimisho ya uhuru wa Pyongyang kutoka kwa utawala wa kikoloni wa Japan. Shirika la habari la serikali KCNA limesema leo kwamba Kim alikuwa akijibu ujumbe wa pongezi kutoka kwa Putin kwenye kumbukumbu hizo, ambaye aliusifu ushirikiano ulioanza tangu wanajeshi wa Soviet walipoisaidia Korea Kaskazini kupambana na Japan, ambao umeendelea kuwa msingi wa uhusiano wao wa sasa. Kim na Putin walifanya mkutano wa pili wa kilele mwezi Juni mjini Pyongyang na kusaini makubaliano mapana ya ushirikiano wa kimkakati uliojumuisha mikataba ya ulinzi. Na hatimaye Geneva. Mkuu wa shirika la afya ulimwenguni WHO ametoa wito wa kuongezwa uzalishaji wa chanjo ya kipindupindu, akiangazia kile alichokielezea kuwa upungufu mkubwa kabisa wa chanjo hiyo ulimwenguni. Mkurugenzi mkuu wa WHO Tedros Adhanom Ghebreyesus amesema kupitia ukurasa wa X kwamba visa 307,433 vya kipindupindu na vifo 2326 vimeripotiwa katika mataifa 26 hadi Julai 28, ingawa udhibiti wake unazidi kuathiriwa na upungufu mkubwa wa chanjo. Nchi 18 zimeagiza dozi milioni 105 tangu mwezi Januari, lakini ni dozi milioni 55 tu ndizo zilizotengenezwa. Na huo, msikilizaji, ndio mwisho wa taarifa ya habari za ulimwengu iliyokujia kwako kupitia idhaa ya Kiswahili ya DW Bonn.